Bwana, mambo vipi mdau wangu wa ujenzi? Kwa majina naitwa Dr. House, ni mbobezi wa masuala ya ramani na ujenzi. Sasa bwana, leo nimekuja na ramani ya vyumba viwili. Ramani hii kama kawaida yangu napenda nikiwa nataka kuwaelekeza wateja wangu kuhusu ujenzi na masuala mazima ya ramani, huwa napenda kuwachambulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa kwa wewe mdau wangu ambaye unatamani kujenga afu unawaza unaanzaje, basi usikatishe video hii kwa sababu kuna kitu cha kujifunza. Sio lazima ujenge leo, ila unaweza ukajifunza, unaweza ukajua kama ujenzi sio gharama, kwa sababu wapo watu ambao sio kwamba wana kipato kikubwa au wanalipwa hela nyingi au wanapata, ila wanajenga na wanamiliki nyumba. Hapana, ni mipango tu na malengo. Sasa bwana, leo nimekuletea ramani hii ya vyumba viwili. Please usikatishe video hii, kuna cha kujifunza, utanishukuru baadaye. Haya, kwanza kabisa ramani hii ni ramani ya vyumba viwili, na ramani hii ina jiko la nje, ramani hii ina sebule, ina dining na ramani hii ina choo cha public. Nikisema choo cha public nadhani wengi mnanielewa, yaani choo cha, I mean ni choo cha watu, yaani cha nje ambacho mnaweza mkashare, tofauti na kile choo cha ndani ambacho unaingia wewe na chumba chako, tofauti kidogo. Haya, nataka nikupe gharama ya material ya ramani hii pindi utakapohitaji kujenga au utakapohitaji kujiandaa na ujenzi. Otherwise unaweza ukaipenda ramani hii na usijue gharama zake, usijue gharama zake za ujenzi zikoje na ujenzi wake unaendaje, umekaa vipi. Nataka nikurahisishie. Kwa wewe mdau wangu ambaye utatamani kujenga au unasikiliza video hii, ramani hii, tofali ambazo zinahitajika ili uweze kukamilisha ujenzi wa ramani hii, tofali za msingi kwanza kabisa ni tofali 1100. Kwa tofali za msingi 1100, kwa kila tofali moja ni shilingi 1200. Kwa hiyo ukija ukipiga hesabu 1100 mara 1200 utapata gharama ya 1,320,000 kama sijakosea. Kingine, ramani hii hapa kwa tofali za msingi za ukuta sasa, za kunyanyulia ukuta zinahitajika tofali 2500. Ukipiga hesabu 2500 mara 1200 ya Kitanzania utapata shilingi milioni 3. Ramani hii inahitaji bati 40, na ramani hii haihitaji bati nyingi kwa sababu ni ya mfumo wa hidden roof kama mnavyoiona ramani hii inajielezea. Inahitaji bati 40 za square mita 3 na kila bati moja gharama yake ni shilingi 24,000. Ukipiga hesabu hapo 24,000 mara 40 unapata 960,000. Na ramani hii inahitaji mifuko ya simenti isiyopungua 29. Mifuko ya simenti 29 kila mmoja unauzwa 16,500. Ukipiga mara 29 ni 478,500. Ukipiga hesabu ramani hii inahitaji tena kokoto kenta 2. Kila kenta moja ni shilingi 200,000. Ukipiga mara mbili hapo ni 400,000. Kila kenta 200,000 inahitajika kenta 2, 400,000. Kingine ramani hii inahitaji nondo 38, ambapo kila nondo moja kwenye ramani hii ni shilingi 24,000. Ukipiga hesabu 38 mara 24 utapata 912,000. Pia ramani hii inahitaji mchanga usiopungua kenta 5. Kenta 5 za mchanga, kila kenta moja ni shilingi 50,000. Kwa hiyo ukija ukipiga mahesabu 50,000 mara 5 ni 250,000. Jumla ya gharama za ujenzi huu niliokutajia wa ramani hii, ukijumlisha vyote unapata hela isiyopungua 7,320,500 cash. Unaweza kukamilisha ujenzi wa ramani hii, ukajenga, ukamiliki nyumba, ukawa na kwako. Bwana, kwa majina naitwa Dr. House, ni injinia wa masuala ya ujenzi, majengo, ramani.